Karibuni tena ndugu watazamaji kwenye kipindi cha leo ambacho leo nataka nizungumze kwa uchache kuhusiana na swala zima la usingleness. Ni mtu kuwa peke yako bila kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yes, especially ndoa. Naona ni swala ambalo linakuwa linawasumbua watu wengi sana. Kwa nini sasa hivi nafikisha miaka 40 au nafikisha miaka 30 au 25 bado sijaingia kwenye ndoa, itakuwaje? Mbona nahisi hali ya upweke? Ndugu yangu, nataka nikutie moyo, lakini nataka tuzungumze baadhi ya mambo machache, kwa sababu singleness ni kipindi kizuri sana ambacho mtu unaweza ukapitia na ukakifurahia katika maisha, kwa sababu ni muda ambao unaweza wewe binafsi ukajijua, ukajitambua, ninataka vitu gani na vitu unavyovitaka au ndoto zile ambazo unakuwa nazo. Ni muda mzuri kabisa ambao unaweza ukafanya ukatafuta taarifa nyingi na unaweza ukazikamilisha kwa namna nzuri, ambapo siku mbeleni ukiamua kuwa na mwenzako itakuwa rahisi kwako, kwa sababu utachagua mtu ambaye atakusaidia au mtu ambaye ataendana na ile ndoto ambayo unakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kitabu kimoja cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 34. Anasema tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Hii pia imeelezea swala la mume aliyeoa na mwanaume ambaye hajaolewa. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa. Kama wewe ukiwa single, ukiwa bado hujaingia kwenye masuala ya mahusiano ya kindoa, inamaanisha unapata muda mzuri sana wa kuweza kutafakari kuhusiana na uhusiano wako wewe na Mungu, kuhusiana na maono ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yako, na unaweza ukayakamilisha 100% au unaweza ukayakamilisha kwa kiasi kikubwa sana, ili watu waweze kufurahia yale mambo ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo once unapokuwa single usijisikie vibaya, lakini mshukuru Mungu na zidi kumkaribia zaidi Mungu ili uweze kujua mambo mengi zaidi, uweze kujua upekee wako na wewe una kazi gani ya kufanya kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakupa chansi kubwa sana ya kuweza kuendelea, itakupa ridhiko lako la ndani, kwa sababu kitu pekee cha thamani kwenye hii dunia ni pale ambapo utaishi katika ndoto yako, ni pale ambapo utatumia kile Mungu alichokiweka ndani yako ili kuweza kuwasaidia watu wengine. Hilo ni ridhiko kubwa sana ambalo utalipata. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, usiteseke, usitetereke. Usingleness ni kipindi kizuri katika maisha. Usiangalie watu wanazungumza nini kuhusiana na usingleness, lakini kikubwa angalia kwa namna gani unaweza ukampendeza Mungu kwa ile ile hali yako ya usingleness, huku ukiondoa ubinafsi ndani yako, na utakapoondoa ubinafsi ndipo Mungu unamkaribia zaidi na kuweza kuenjoy yale mambo yote ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Kwa hiyo keep it up, endelea, endelea mbele, endelea mbele zaidi. Usingleness sio kitu kibaya, sio kwamba wewe hawakuoni, sio kwamba wewe ni mtu wa ajabu. Hapana, wewe ni mtu mzuri, lakini uko single kwa sasa ili Mungu aweze kukutumia kwa namna kubwa zaidi katika kuimpact hii dunia. Kwa hiyo usiogope kwa lolote. Siku ikifika utapata wa kwako ambaye atafanana na wewe, kwa sababu Biblia inasema Mungu alimleta Eve kwa Adamu. Mke mwema nani awezaye kumuona? Mke mwema atoka kwa nani? Atoka kwa Bwana. Kwa hiyo usiogope wala usitetereke kwa lolote. Kama ni kijana, endelea kumtumikia Mungu, endelea kujua wito wako ni upi, endelea kufanya yale mambo ambayo yanampendeza Mungu. Usitishwe na kelele za watu za nje, ila angalia Mungu anazungumza nini na maisha yako. Amen. Barikiwa sana. Dunia tunakusubiri wewe. Upekee ulionao uonyeshe kwa watu ili watu waweze kunufaika kulingana na vile Mungu alivyokuumba. Barikiwa sana.